Ilikuwa takriban mwezi mzima tangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kutokuonekana katika nyuso za wakazi wa jiji la Arusha pamoja na viunga vyake, lakini pia kutokuonekana katika kamera zozote za waandishi wa habari. Lakini makubwa sana yalitajwa, vyombo vya habari mbalimbali viliripoti taarifa mbalimbali kuhusiana na baada ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha kutokuonekana, lakini wakazi pia mbalimbali wa jiji la Arusha walienda mbele na wakadhania labda mkuu wao wa mkoa ameweza kutendewa vitendo vibaya ambavyo mpaka wao hawamuoni, maana yake basi kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa linaendelea, umeona. Lakini pia ukiachana na wakazi mbalimbali, watu maarufu pia hapo Tanzania na nje ya Tanzania walikuwa wakihoji kuhusiana na sakata hili la mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda kutokuonekana katika vyombo vya habari, kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutokuonekana kwa wakazi wake na kwenye ofisi yake kwa ujumla. Rasi wa mkoa hapa jiji la Arusha tulipata nafasi ya kuzungumza nao kama vyombo vya habari, na yeye alitolea ufafanuzi kutokuonekana kwake, umeona. Na kubwa zaidi alilolisema ni Makonda hakuwepo na alikuwa katika likizo yake ya siku 28. Umeona, na wengi wakaenda mbali, vyombo vya habari pia vikaendelea kuendelea kuchakata na kutafuta dhumuni au jambo ambalo of course ni kuhusiana na Makonda kutokuonekana, umeona. Na wengine tukaenda mbali sana tukaja kupata taarifa kuhusiana na kutokuwepo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Basi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ni mmoja kati ya mheshimiwa ambaye alipewa kukaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda. Umeona, na mengi sana yalizungumzwa, labda kwa nini anakaimu nafasi yake. Huenda kuna tatizo na tukio lingine ambalo limeweza kumkuta, ndio maana ameweza kukaimiwa nafasi yake na Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Umeona, kila mmoja alizungumza yake kwa upande wake, lakini rasmi mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda ameonekana, umeona, na ameonekana katika uwanja wa Kisongo leo jijini Arusha hapa hapa, umeona. Na mara ya mwisho tunakumbuka wakati ndo haonekani au ndo kapotea kwenye nyuso za wakazi mbalimbali wa jiji la Arusha, ilikuwa ni huko huko Kisongo, viwanja vya Lakilaki, ilikuwa kwenye mashindano ya ukimbizwaji wa pikipiki, umeona. Na baada ya hapo mshindi aliweza kupokea kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Umeona, hongera kwa hiyo pia Makonda kwa kuendelea kusupport vijana wa Arusha, umeona. Sasa baada ya hapo kupotea tangu kile kipindi kutokuonekana, na rasmi leo ameweza kuibukia katika viwanja vya Kisongo, uwanja wa ndege, na yuko hapo mpaka sasa hivi. Tunavyozungumza hapa yuko pale anazungumza na wafanyakazi wa uwanja huo, lakini pia yupo na baadhi ya viongozi ambao wako naye pale wanazungumza kuhusiana na maendeleo ya jiji la Arusha, maendeleo ya uwanja wa Kisongo. Anawaelekeza namna gani ya kuendelea kufanya kazi vizuri, kuendelea kuipaisha Arusha, lakini pia kuendelea kuiongezea kipato jiji la Arusha kwa ujumla, lakini pia uwanja uendelee kuwaje, formation yake ikaeje, ili mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa vizuri, umeona. So mimi ni Simon kutoka dawati la habari la Kiswahili TV, na nilihakikisha kila kitakachoendelea basi nitakuwa wa kwanza kukuripotia taarifa hizi ambazo of course zilikuwa ni taharuki katika jiji la Arusha. Sasa wana Arusha nadhani tunarudi sasa vizuri kabisa na tunaendelea na heka heka kama ilivyokuwa. Tunafahamu heka heka za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Arusha Paul Christian Makonda, mambo yake yalivyo ni mazito. Sasa wakazi wa jiji la Arusha ni mkao wa kula, kwa sababu tunaendelea pale tulipoishia. Hiyo nimenukuu tu kutoka kwa Makonda, umeona. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa wakazi wa Arusha wataenjoy zaidi kutoka kwa mkuu wa mkoa wao, kwa sababu ni mengi sana ambayo ameweza kuwafanyia makubwa kwa kusikiliza kero mbalimbali za wakazi wa jiji la Arusha, lakini pia ukiachana na kusikiliza kero, kutatua kero mbalimbali za wakazi wa jiji la Arusha, umeona. Sasa mimi naitwa Simon, naomba nikuache kwanza utulie ili tusikilizie tuone ni yapi ambayo yanakwenda kutendeka kwa huu hapa muda ambao Makonda amerudi kivingine kabisa. Usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa.